Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi yani CDF, kwani kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa tawi la operation na mafunzo katika makao makuu ya jeshi, yani Chief of Operations and Training. Rais Samia pia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali na amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Naye kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini, yani Commissioner for Research and Military Development katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Vilevile amemteua Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Uapisho utafanyika siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 2022 saa 7 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.